Kenya ni mama yangu.
Walimu wakuu wa shule za upili za kitaifa pamoja na maafisa wengine wa elimu walikongamana katika taasisi ya kuunda mtaala nchini ili kuzindua rasmi zoezi la kuteua wanafunzi watakaojiunga na shule za upili, lakini walianza na wale wa shule za kitaifa.
Kenya ni mama yangu.
Iliibuka kwamba wanafunzi watatu bora wasichana na wavulana katika kila wilaya watapata nafasi katika shule za kitaifa. Jumla ya wanafunzi 20,295 watapata nafasi za kusomea katika shule za upili za taifa.
996 will be joining special needs education institution. Another 66,000 will be joining our extra county schools. 128,000 will be joining our county schools. 434,000 will be joining our sub-county schools. And I would want to acknowledge and appreciate the role that the private sector is playing, because this particular year, we shall be having 44,000 of our candidates joining our private schools.
Katibu wa kudumu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang alisema kuwa mbinu iliyotumika kuteua wanafunzi katika shule za upili za kitaifa ni alama, chaguo la mwanafunzi na idadi ya nafasi zilizopo.
I know one school which was not able to attract. It fell short of 56 children. So that school will get the least less 56. And maybe within the locality from where that school is, they may be able to fill whatever they were not able to fill in.
All the national schools that we have, the 103 that I'm hearing today, they need to be given enough funding, all of them, so that they'll attract customers or the students like the number one school of today, which is attracting 154,000. Yet another one is not receiving anything.
Wanafunzi karibu 193,000 watakosa nafasi katika shule za upili kutokana na alama zao za chini.
We have 700 youth polytechnics scattered throughout this republic, and I want to encourage those candidates who sat for their KCPE last year and their names are not among the ones we are going to be dealing with today, not to lose hope.
Hata hivyo, idadi ya wanafunzi watakaojiunga na shule za upili za kitaifa mwaka huu imeimarika ikilinganishwa na ya mwaka jana ambapo wanafunzi walikuwa 16,000.
Of the 2014 KCPE candidates, 756,283 were from public schools, while 131,975 were from our private schools, constituting around 15%.
Kwa upande mwingine, washikadau katika sekta ya shule za kibinafsi walionyesha kutoridhishwa na hatua ya Wizara ya Elimu ya kutobainisha idadi ya wanafunzi kutoka shule za msingi za binafsi watakaojiunga na shule za kitaifa.
As private schools, if affirmative action is about sharing of slots between public and private, we are totally opposed to it. But if it is about assisting the disadvantaged, if it's about assisting the vulnerable children in our society, we will support it.
We are in the dark. Last year we were told we were given 25%, which we were very dissatisfied with, and have been talking to the ministry throughout the whole of last year to date, but we haven't made a breakthrough. So this year they decided just to keep quiet.
Uteuzi wa wanafunzi watakaojiunga na shule za upili za kaunti, kaunti ndogo na vyuo vya mafunzo anuwai unatarajiwa kuzinduliwa kabla ya tarehe 6 Februari mwaka huu. Kati ya wanafunzi 800,000 waliofanya mtihani wao wa KCPE mwaka jana, 600,000 watapata nafasi katika shule za upili, na kulingana na Wizara ya Elimu itahakikisha kwamba idadi hii inaongezeka mwaka baada ya mwaka. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.